Wafugaji wa kuku kwa sasa wana hofu kuhusiana na biashara zao. Hii ni kutokana na kupanda kwa bei ya chakula cha kuku ambayo imesababishwa na ukosefu wa malighafi hapa nchini. Wazalishaji chakula hicho wameanza kufunga biashara zao kutokana na ukosefu wa malighafi za kutosha ili kutengeneza chakula hicho. Inasemekana kuwa gunia moja ilikuwa inauzwa shilingi 2,600 na kwa sasa inauzwa shilingi 3,300.
By then, a bag of chicken mash would go at 2,600. Currently, it is 3,300 or 3,200 there. So we have been having a big problem when it comes to cost of production because of the raw materials. Much as we manufacture our own feeds, we have a problem with the cost of raw materials.
Kampuni 50 za kutengeneza chakula hicho zimefungwa kutokana na hali hii ambayo inaonekana kuwa giza kwa wakulima na wenye kampuni hawajui la kufanya.
We speak now, we have close to almost 50 companies or feed millers that have closed down. We also have farmers who have been heavily affected. 20% of the farmers have already closed down and another 20% on the verge also of closing down. So you're talking a total almost 40% that will be out of business.
Huku wazalishaji chakula hiki wana ruhusa ya kuagiza malighafi kama mahindi ili wazuie kufungwa kwa biashara zaidi za ufugaji wa kuku hapa nchini. Agnes Mulewa, Undugu TV.